Ya Simba dhidi ya Young Africans hakika haupo tena siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku Jumamosi ambao ulitazamiwa upigwe saa 11 lakini ghafla ukawa saa 1, na ndipo kisa mkasa klabu na viongozi wa klabu ya Yanga wakatoa timu uwanjani. Tupo na shabiki wa klabu ya Young Africans, tunakwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu, atuambie namna gani taarifa ya kukoma kwa mchezo leo imemharibia mudi sana. Bwana dada yake, mambo vipi kwanza?
Salama za kwako.
Za kwangu kama za kwako. Jina lako nani?
I'm Fatmina.
Wacha wewe. Bwana, ile jina la Instagram ila ula nyumbani.
Ni jina la nyumbani, my real name.
Au sio?
Yes.
Sasa moja kwa moja leo mchezo ulikuwa upigwa mkubwa katika nchi leo dhidi ya Simba na Yanga, lakini mchezo baada ya muda mfupi umetangazwa haupo tena baada ya Yanga kutoa timu uwanjani kwa kile wanachosimamia kwamba muda wa mchezo ulibadilishwa kienyeji. Kwa wewe shabiki wa Yanga, taarifa kwamba mchezo haupo umeipokeaje?
Mimi pia imedisappoint kwa upande fulani kwa sababu nilikuwa mbali sana, nikatoka huko ili nije kuwahi uwanjani. Niko njiani naangalia Instagram nakuta kwamba mechi imehairishwa. Mimi imedisappoint sana. Hata wachezaji kuondoka uwanjani wamefanya kitu kizuri kwa sababu hii mechi ilipangwa muda karibia miezi mitatu nyuma ilipangwa. Nilikuwa najua mechi ni tarehe 8 mwezi wa 5 2021, muda ni saa 11 kamili jioni. Sasa nashangaa tena imefika saa 9 naona kwamba mechi ni saa 1. Sio sawa. Kuna watu wengine wamekuja hapa saa 2 uwanjani, saa 5. Unataka kuwaambia nini? Alafu unaambia mechi saa 1. Hata mimi yani sijaiafiki kwa kweli. Yanga kuondoka nimefurahi sana sana.
Simba kubaki je?
Simba kubaki, wameamua tu kubaki kwa sababu yani sijui, mimi naweza kuhisi kwamba Simba ndo wameamua kwamba mechi iwe saa 1, ndio maana wameleafiki.
Kwa hiyo maana kama maamuzi yako kwa Simba yanamsaidia Simba, yanamuumiza Yanga, maana ndio maana Simba mbaki mpaka saa 1 usiku.
Nadhani hao walikuwa na taarifa before, kama sio Yanga. Yanga walikuwa na taarifa mapema, ndio maana wamekuja uwanjani. Wao walikuwa na taarifa kwamba mechi ni saa 1, ndio maana walichelewa kufika uwanjani na ndio maana wamereafiki.
Sasa bibie, kama endapo Yanga kikanuni watakuwa nje wamevunja kanuni na hiyo ikasemekana wapewe adhabu, upo tayari kusikia adhabu wapewe ipata Yanga?
Mimi sitopokea adhabu yoyote kama shabiki wa Yanga. Naomba na wao wasipokee adhabu. Hamna tulichokifanya, hamna kosa, kwa sababu mechi walikuwa wanajua muda mrefu. Kwa nini waje waigailishe leo, wasigailishe jana? Wangesema jana mechi ni saa 1, hakuna mtu ambaye angekuja uwanjani saa 2 asubuhi. Au hakuna mtu ambaye angeacha shughuli zake kuja huku mapema kwa sababu mechi ni saa 1. Unakuja kusema leo saa 9 eti mechi ni saa 1. Unaelewa wewe? Hata wewe tuongeleni wewe, unaelewa?
Ni mimi.
Ehe, wewe kwa mfano wewe kama wewe.
Mimi nakusikiza wewe.
Mimi sijaliafiki, sijapenda, imedisappoint sana, nimeacha mambo yangu mengi, nimetoka huko na haraka na wahi uwanjani. The end of the day eti mechi ni saa 1. Hapana.
Sasa mama yake, mbio za ubingwa za klabu ya Simba na Yanga, Simba naongoza, wa pili yuko Yanga. Mchezo huu kama ukiambiwa urudiwe kesho, uko tayari kuja uwanjani kuangalia mchezo?
Mapema sana nakuja, sina shaka. Kwa sababu naiamini timu yangu. Yes.
Unaiamini timu yako?
Ndiyo, hata TFF wangepanga mechi saa 5 za usiku tungekuja, angetoa taarifa mapema, lakini sio kutuharibia ratiba leo.
Ndio.
Yes.
Hem, tusimame kidogo. Tusimame kidogo, maana yake muda wa kuondoka huku, tunataka tuvuke twende zetu huku. Mamake shuka hapa, shuka hapa, tushuke hapa, tushuke hapa, tushuke hapa.
Rudi bila wasiwasi.
Sasa bwana, jizi nifuate huku, maana tunakwenda kwenye ambako mashabiki wametoka. Sasa hii ni safari ya wapi kutoka hapa? Maana sisi tunakwenda kufuturu. Neno la mwisho kwa viongozi wa klabu yako ya Yanga, neno la mwisho kabisa.
Mimi neno langu la mwisho kwa klabu ya Yanga nawaambia nawapenda sana, kitu walichokifanya ni kizuri, nimekipenda kwa sababu wao ni wazungu, wanaenda na muda. Iko tu. Simba ni Waswahili, ndio maana wameenda tofauti kwamba nendeni huku wanaenda, lazima watu muwe na msimamo. Wangegoma wote mambo yangekuwa bulbul, lakini wao wamekuwa Waswahili sana, wako nyuma nyuma, ndio wao wanapelekwa pelekwa tu. Wanabadilishiwa mechi saa 1 tena wao wanakubali. Sisi tumekaza. Hivyo hivyo.
Kelele yake kwa Yanga yao.
Wewe.
1 kamili za usiku. Ni shabiki wa klabu ya Yanga Africans naamini. Uliyapokea kwenye mtazamo gani? Achana na taarifa kama Yanga ameondoka uwanjani. Wewe kama mwana mshabiki tu, ulipata ujumbe gani baada ya kusikia mechi inakwenda saa 1 kutoka saa 11? Jina lako nani, tuanzie hapo.
Okay, jina langu naitwa Diane Moshi. Of course ni changamoto nimeipata. Of course nimeangalia update ilikuwa za sijui TFF ile ndani kama ya masaa mawili kabla ya mchezo, ndani kama masaa mawili kabla ya mchezo kwamba kuna mabadiliko ya mechi kutoka saa 11 kwenda saa 1. Of course nilishtuka kwa sababu ukiangalia kuna watu mbalimbali wametoka mbali, mikoa mbalimbali. Haya, mbali na hapo, hii mechi imetangazwa ndani ya kama almost kama miezi miwili mitatu hivi. Tarehe ya mechi, masaa, kila kitu kilikuwa kinafahamika. Na sidhani kama waliopanga kuahirisha hii mechi walifikiria nini, japo nimefikiria kuangalia ile message walioandika TFF, sioni kama kuna mantiki, sababu ya msingi.
Kwa sababu tulikuwa tunafikiria labda ungekuwa mwezi mtukufu, lakini kabla ya mechi walisema, ambapo ni jana, kwamba kutakuwa na break kwa ajili ya iftar. Sidhani kama wamefikiria nini. Of course Yanga kwa kitu alichokifanya nadhani na wao sio kwamba wamekurupuka. Ni watu ambao wanajua sheria, ni watu ambao wamefuatilia kila kitu. Nadhani ni bado tu kuna madudu, na hisi unahisi wamehisi kuna vitu haviko sawa. Kuna madudu wameona hayako sawa, na walichokifanya hata sisi tunawaunga mkono. Walichokifanya tunaunga mkono kwa sababu kuna watu mbalimbali wametoka mbali, wameinvest muda, wameinvest hoteli, wameinvest usafiri. Of course mtu katoka mbali, kaja hapa kapanga muda kwamba ndani ya muda fulani natakiwa niangalie mechi nirudi. Haya, mbali na hapo kuna vyombo vya habari, kuna makampuni mbalimbali. Hivi vitu haviingia akilini. Haviingia akilini. Nadhani kwa mpira wa Tanzania bado sana. Bado tutachelewa sana.
Sasa ndugu yangu, ni aibu gani, ni aibu kubwa kiasi gani nchi imepata?
Aibu of course nadhani wahusika wataangalia. Wahusika wataangalia, ni vitu ambavyo ni madudu. Hii mechi ilikuwa inatazamiwa kuangaliwa na baadhi ya nchi mbalimbali. Hata CAF juzi nimeangalia kwenye akaunti yao wanaiongelea hii mechi. Kwa ni vitu of course yani wamefanya TFF wanavijua wao, wanaojua wao. Of course mimi naunga timu yangu mkono kwa kitu walichokifanya, wako sahihi. Ni vitu ambavyo haviingia akilini. Mnawaribia watu muda, mnawaambia afu ndani ya masaa mawili matatu unapanga unavyotaka wewe bwana. Basi nadhani tunawaunga mkono Yanga na hao wanavyofikiria wao, basi tutasubiri tu tutaona itakavyokuwa. Of course nadhani timu yangu naiunga mkono na niko nyuma yao. Basi nashukuru nilo nadhani.
Wanasema wengine kwamba bwana, mlikuwa mmechungulia kwamba mechi ikitoka saa 1 saa 11 kwenda saa 1 mambo ya Kiswahili itakuwa imeyumba, kwa sababu chuma kimepigwa saa 11 alafu ukipeleka saa 1 chuma kitakwepa.
Babu, sisi wala hatuwezi kuogopa Simba. Tulivyofuata taratibu ambazo walitutangazia ndivyo tulivyofuata. Yaani wenyewe kama wanahisi tumewaogopa ni uelewa wao tu mdogo. Wangekuja muda mwafaka waone ngoma, kwa sababu sisi tuna shida gani bwana? Sisi tumefuata taratibu, hatuwezi kusema tumemwogopa mtu. Wao ndio wameogopa. Wao ndio wameogopa na manyoka nyoka yao wameingiza madikodiko huko, wamejikuta mechi wamekanseli basi.
Sikiliza, kwamba mimi cha kwanza napenda kusema hivi, huyo waziri wa michezo Bashungwa ndio hapo ofisini. Tuwadhulumu futari. Tumeweza kulipa kiingilio shilingi 10,000, tena 10,000 yenyewe ndio tiketi 10,100 na 10,001 pale, wasia kwa chichi, wasia kulipa tiketi 10,000 kwa mtihani. Tumekuja saa 3 kwa mpira, si ndio? Mechi imegairishwa, si ndio? Tunaambiwa mechi hii inachezwa saa 10 saa 1, si ndio? Tumesubiri saa 1 mechi inakwenda kugairishwa. Unasikia kwamba shirikisho walikuwa wanatakiwa wasimamie nani kanuni zao, si ndio? Kwamba mtu amekimbia, si ndio? Huyu inakuwaje? Kwamba huyu ndio apewe point 3, huyu afanyeje? Kanuni zinasemaje? Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni hivi kwamba shirikisho Karia na Bashungwa inatakiwa ofisini pale waondoke. Umeona? Unatakiwa Karia na Bashungwa. Sikia, Karia, Bashungwa na huyu bwana, huyu nani na huyu nani na huyu mwenyekiti wa mkurugenzi wa bodi ya ligi. Mkurugenzi wa bodi ya ligi. Unasikia? Unasikia? Wanatakiwa huyu Kasongo. Wanatakiwa waondoke. Unasikia? Wanatakiwa waondoke. Wote tumetoka mbali hapa jua. Wote tumetoka mbali. Huyo angalia mpira, unasikia? Mambo gani yanafanyika, mambo gani haya? Unasikia? Mimi yangu ni hayo kiongozi.
Odo.